Asanteni sana the Western Nation, Mlembe Bosi, Mlembe Swa, Mlembe Handi. Mimi wacha niseme kwa dakika 2 hivi. Kwanza nataka kushukuru sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, His Excellency Prime Minister, pamoja na Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa kuleta handshake na kuleta BBI. Kwa sababu ya hiyo sasa sisi wote tunaweza kuja hapa Bukhungu na tuongee kama Wakenya. Hapo mwanzo kulikuwa na Wakenya wengine ambao walikuwa Wakenya kuliko Wakenya wengine, lakini kwa sasa Wakenya wote ni sawa. Kwa sasa mama ako na sauti, Mluya ako na sauti, mama mboga ako na sauti, vijana wako na sauti, Mijikenda wako na sauti, kila mtu ako na sauti ndani ya BBI. Sisi kama wamama tunasema hivi, tunashukuru sana kwa sababu BBI imepeana kipaumbele kwa mambo ya wamama. BBI ingekuwa na gender, ingekuwa ni mama. Tunashukuru kwa ile nafasi ya opposite gender rule. Kwa sasa inasema ndani ya ripoti ya kwamba kama governor ni baba, deputy lazima awe ni mama. Lakini tunataka kuomba hivi, hiyo isianzie tu kwa governor, ianze huko juu mpaka chini. Tunataka ya kwamba kama prime minister ni mama, deputy yake ni baba. Kama majority leader ni mama, deputy yake ni mama. Kama committee chair ni mama, deputy yake ni baba. Ndio sisi kama wamama tujumuishwe wote ndani ya BBI. Na wacha niseme ya mwisho hivi, kuna wale nilisikia juzi wanasema sisi hatutaki kwenda Bukhungu, tunataka kwenda Mumias kuongea mambo ya sukari. Wacha niwaelezee, ndani ya BBI iko mambo ya sukari hapo ndani. Ndani ya BBI iko mambo ya wakulima hapo ndani. Ndani ya BBI iko mambo ya kazi kwa vijana hapo ndani. Kwa hivyo BBI imetujumuisha sisi wote. Mwisho nimshukuru sana Mzee Atwoli kwa sababu umesimama imara, ukasema mkutano wa Bukhungu lazima uendelee na umeendelea.